Whenever I see a working marriage ama someone getting married, I feel good because
Step in at the place that we step in. No Idea Podcast pan the thing. We no fear them all. Fear them all.
watu wengi sana, especially Gen Zs, wanasemanga marriage is a scam, nini nini.
Marriage is a scam. Kwani wametoka wapi?
Oh, siwezi. Wacha nimalize, bro. Wanasema marriage inafurahisha mafala. You want to tell me if marriage inasimamisha unataka kuniambia these rich families ni mafala? Bro, if someone like Charlene Ruto can get married, bro, it means marriage is a good thing. Because what is it? Ni nini hawajawahi ona? These people who keep on wakikashifu marriage say you are too broke to get married, you don't want responsibility that comes with marriage. Kweli uongo, bro?
Nataka nikuulize, we si Gen Z, we si hao wanasema marriage ni ya ufala.
Mi ni millennial, bro. Bro, I respect marriage. Marriage ni kitu ya Mungu.
Nataka nikuulize swali. Sasa hii una kijana pale anaitwa Don. Don ako miaka ngapi?
Don Damian, 5 years.
4. 5. Sister?
Don anaitwa Dasha. Don and Dasha. Dasha is ana turn 3 on October.
Iko sawa. Wewe kama akali unaweza furahia Don agrow na afe bila familia.
Bana, hiyo atakuwa amekill generation yao.
So wanaongea nini hao?
Wanaongea out of ignorance. Walisema if education is expensive, try ignorance. E bana, mimi nakuelewa sana. Hapo mimi naunga mtoto wa rais 100%. Mimi kitu tu inanishangaza, marriage inafurahishaje mafala? Mtoto wa Uhuru Kenyatta alifanya harusi, bro, alifanya harusi hata kama tuko invited, kijana yake alioa. Kama kweli marriage inafurahisha mafala, unataka kuniambia sisi tuko na akili sana, hao watu wenye hawaoi wako na akili sana kuliko watoto wa matajiri wenye the who and who's in this country?
Mtoto wa tajiri anaweza kuwa hana akili.
Aje.
Anaweza kuwa hana, because si ati watoto wa tajiri ndio number 1 kila pahali. But hii ni kitu
Na fala si kukosa akili. Naweza kuwa na akili na bado kuwe fala.
we exactly. Hii dunia unataka kuniambia percentage ya unmarried ina outdo percentage ya married people?
No bro. Hapo umenena ndipo. Umegonga ile vichwa za habari. Watu ambao yani
Because tusiangalie marriage like tunaangalia marriage kwetu.
bro, people are trying to run away from the responsibility that comes with marriage.
Exactly.
Ukweli uongo?
Exactly.
Bro, wewe kama baba wa watoto wako, wewe kijana yako sahi ako chuo kikuu. There's a responsibility that comes with it. From hapo chini bro, we are looking up to you as young parents.
Yes.
We learn from you. How did you manage kukuwa na mtoto mpaka akafika chuo kikuu? That's an adult now.
Yes.
Very soon atakuwa pia yeye, toa beza.
Jama, see, very soon ama alisha break voice.
Alisha break voice.
Mtu ako 20 years bado mtu nategea break voice ni Dylan.
Very soon atakuletea kamutu. Oh, Dylan, yake ita break sana.
Ka footballer.
Unaona hiyo kitu bro? The responsibility that comes with it. Watu wakikuona hapo nje, they respect you because of that responsibility. Hata kwa kanisa wanasema ya kwamba kuna mahali Biblia imesema mtumishi wa Mungu lazima aoe. You cannot, if you cannot manage the church if you cannot manage the house. Kweli uongo?
Ndio ile kitu ambaye nilikuambia about kingpinism. Unakuwaje kingpin ambaye hujatengeneza family?
King
Bwana, marriage is a very heavy thing.
is a very heavy thing.
Mi napenda kutumia Old Testament. By the way, New Testament, huyu Thomas, Peter, Timothy, Luka, Levis, wapi familia yao? Where are their offsprings?
Sijaisoma generation zao.
Si wako New Testament?
The New Testament, sijui wanatheolojia tueleze kwa comment section. I don't want to tackle something I don't know deeply.
Sijawahi ona mtoto wa watu alioa akafanya nini, but nevertheless mi ni mtu wa Old Testament because that's a story to me.
Okay. Yes.
I enjoy it.
Okay.
Niambie pale ndani ya Biblia hawa watu ambaye tuna majina zao, mwenye yako wao.
Walioa mpaka wakaongezea zaidi.
The wise man mwenye si fala alioa sana.
And these are the wise men. Hawa ndio watu walikuwa wanaongea na God.
The wise man ever existed, Suleimani mwenyewe.
Watu walikuwa wanaongea na Mungu direct.
Wanawake ngapi? 700.
So mimi naweza tu congratulate hawa watoto na congratulation to the parents, because Akali, to bring up kids bila kugo astray, because tumeona Nick ameoa, tumeona June ameoa, ameolewa, na sasa Shalina na ameolewa.
Yes.
So we have a belief ya kwamba George ataoa, Abi ataolewa, sijui wengine.
Ni wengi, ni wengi tu. Mungu abariki sana Mheshimiwa Rais kwa kulinda familia.
Bro, in the world of today, in the previous world, wasichana walikuwa wanapata mimba wakiwa wadogo. Kwa hiyo ulikuwa unafunga tu vidole tu, hawa watoto wangu wamalize form 4 waende college kwanza.
Bana jo.
You get it? Now this generation ambaye sana sana sasa ni millennial, mid millennial kuja mpaka ali hii inaitwa nini? Gen Z. Hawa hawako committed in relationship of the opposite sex. They are so much into the same sex. When I talk of this, I mean gayism and lesbianism. Kama mtoto wako anaweza tulia bila kuenda gayism ama lesbianism hadi aolewe, you've done a job.
Bana jo, talking about lesbianism and gayism. Bro, nimeona msichana fulani pale West. Mi nimetoka Sariti hivi. Nimeingia Best Western. Inaitwa hivyo? Best Western pale hivyo. Kuna njia inaitwa hapo, kuna karoad fulani kanaitwa kitu hapo. Hapa nyuma ya Sankara hapa.
Yes.
Buda, niko kwa cab nimekaa hivi kwa jam. Naona Gen Z fulani anashika tu mwingine na nyuma hivi anamumumunya vibaya sana msichana mwenzake. Nikashangaa, kwani ishakuwa public mpaka sasa waogopi kitu chochote? Kwani tulipitisha hii kitu bro?
Hatujaipitisha.
Ama ni kama bangi. Siku hizi bangi unaweza vuta tu hata ukitembea, no one cares.
Hatujaipitisha. A week or 2 weeks ago, we had this discussion about security organs and we agreed that these people's hands are tied. Hawana la kufanya. Because anytime ukakamata mtu umepeleka kotini, hata akifika tu police station, Law Society wamefika, human rights wamefika.
Watakwambia makosa ni
Haya, wana demand umrelease on cash bail. Anakuwa released on cash bail. Kesho anaenda kotini, wamejaa kotini hivi. Mtu alipatikana anavuta bangi ambaye anajua ni hatia, anarepresentiwa na lawyer 10. So it is not easy for us to break this. Now, you are wondering about that. Leo show yetu, episode yetu ya kwanza imeraniwa na Gen Z.
Wametu hijack leo, wametuweza.
Exactly. Ma Gen Z wameongea hapa very positively kabisa about affairs. Naangalia, nimeifuata tangu jana TikTok. I don't know kama hiyo kitu ni content ama hiyo kitu ni real. Kuna jamaa anaitwa JJ the Great. J A Y J A Y the Great. Ni investigative kama comrade. Alipigiwa simu na jamaa akiwa I think Dubai, alikuwa nje ya Kenya. Huyu jamaa anaitwa Tyson. Tyson alimpigia simu akimwambia siku atashuka. Kwa hiyo a link up na wife wa Tyson wampokee airport. But Tyson alimwambia, "I want you to do for me an investigation about my wife. Kuna vitu napata, fununu napata mingi ambaye hainifurahishi, but sitaki kuingilia deeply without proof." So JJ amefika airport hapa tu JKIA, amepata wife wa Tyson na sister ya Tyson ambaye anaitwa Kendi. Sawa? Tyson amekuwa nje for 5 good years. Unajua vile inakuwaga?
Hao watu huenda job nje. Kuna zile job unaenda 2 years, contract imeisha, unarudi. Kuna zile job ambayo unaambiwa you can work up to 10 years, you renew mpaka miaka 10 ziishe. Kuna zile job ambayo wanapeana 5 years, contract inakatika, unarudi kwenu, then either unaamua ku reapply wakuchukue if you are good to them, ama utafute job nyingine. So Tyson, I don't know how his was, but he was in Dubai, I think, for 5 years. Ameacha wife na mimba. So he was coming back home. Tyson anarudi, anapatikana, anashuka airport. Wakati JJ ana interview wale before Tyson afike, sister anasema Tyson is a very good brother, amewafungulia biashara. Huu mwingine anauza, I think, cosmetics, huu mwingine anauza sijui makladi, and they are really doing well. Na wanasema he's a very good person. Anapiga simu mara nyingi sana, once he's free he call, they talk, video call, ta kuona mtoto hivyo hivyo. He's a good husband. Now imefika wakati ameshuka, dem fulani akatokea na maua, dem mwembamba hivi, sijui jina. Tyson anatoka kule na suitcase. Jamaa amevaa shati ya white na trouser ya red. Sister yake yule amemkimbilia, wamekuja wamefika. Wife amenuna tu, wife amenuna tu. In the interview before Tyson afike alisema amenitunza sikuwa hivi, but huko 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 mbele huu sister yake walikuwa wanasoma na wife wa Tyson, ndio aliintroduce the wife to the brother. Bro, kumbe hawa ni lesbian. Kendi na wife wa Tyson ni lesbians.
Hey.
So Kendi alicheza ile karata ili awe karibu na demu wake. You get? So Tyson anauliza wife, mbona why you not happy? I'm back home, nini nini. Exchange ikaanza, exchange ikaanza. Udem amebeba maua, ameambia Kendi, sema ukweli. Imebidi Tyson aulize Kendi, na huu ni nani? Anaongea na we unashinda ukimwambia aseme. Ati huyu alikuwaga demu wangu. Kendi dem anasema huu dem alikuwaga demu wake. Tyson akashtuka, what do you mean my sister? Are you a lesbian? Are you serious?
Anadate shemeji yake.
Sio shemeji, ule dem alikuja na maua.
Oh.
Sasa ule dem si amekuja kutoboa, huu dem kumbe ni amekuwa akitumia Tyson messages. So dem amesema vizuri kabisa. Huyu Kendi ameambia huyu dem mwingine, we nilishakuacha na huyu ndio demu wangu. Wife to the brother. Ndio sasa demu wa Kendi. You get? Mpaka Tyson anauliza wife, we wapi maua umenibebea? Anaambia maua iko hapa, ako na envelope. Kumbe ako na divorce contract. Anapatia Tyson, anamwambia yeye ame make up mind, huu ndio bwana yake. Huu Kendi ambaye ni sister ya Tyson. Alafu Kendi anakana Tyson hapo, anasema we are not brothers, you are my step brother. Na wamejamiana hapo, Kendi ako ready hata kupigana na Tyson after having built them a house. Kendi anapiga kifua hivi anasema hauna hata nyumba, ujue nyumba iko kwa jina yangu, all your properties ziko kwa jina yangu. Gen Z waliongea hiyo kitu hapo.
Mimi nasema aje?
Sema
Watu wajipende jo. Lakini hiyo ni tricky bro. Kwa hiyo sasa unaweza hata sijui bana. Si yani nakosa words za kuexplain hiyo kitu. How can we even avoid that thing? How can you, ni kitu wezi, not unless Mungu akutumie nini vision na kwambie bibi yako ana misbehave ndio aache kutuma pesa. Hebu crown hii episode tuende nyumbani. Hii imenimaliza nguvu.
jamani, jipende kwanza. Put yourself first before any other person Cause huu Tyson ni mtu ambaye aliishi nje, all his investment are here. Ndio amerukwa.
Bro, before tumalize, kuna kitu Butita alishoot pale social media, alifanya video akielezea vitu mbili. Kuna man A here na man B hapa. Anauliza kati ya hawa watu, those people died the same day. Kati ya hawa watu nani alienjoy life? Number one, hawa ni watu walifanya kazi, they are all getting almost the same amount of money.
AB.
A, B. A sema anapata kitu kama 1 million a month, ama hiyo iko perfect. Seme 200,000 a month ama 300,000 a month.
200.
Huyu mwingine 300,000 a month. Huyu A ni wale watu wanasemanga you need to use good your money to invest, sherehe punguza. Jamaa amesave, amesave, anaamua kuishi moderate life, amejikazia vitu mingi, amejenga mansion kwao kubwa sana. Man B amefanya nini? Yeye ndio ilikuwa ame live from paycheck to paycheck.
Amerusha sherehe.
Yaani yeye akipata tu hivi sherehe, diani, wapi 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 nini, kuenjoy, kufurahia maisha nini nini, hananga saving. It happened one day, these people die. Wakienda kwao, vile unapelekwanga kwao, unajua kama uko kwetu watu wa Western, kama umekufa bila nyumba unajengewa kakitu tu pale.
Kikulko.
Ndio hiyo. Hata kama ni ya mandizi tu inawekwa nini juu.
Ni kikulko tu. Something body iwekwe hapo ndani kabla izikwe.
Huyu jamaa watu wanaenda matanga kwao wanashangaa, kwani nani ameishi hiyo maisha yote na hananga hata nyumba?
He lived large.
He lived large. Now, huyu mwingine alijikazia vitu mingi sana kwa life, ila ameaga dunia, amewacha hizo mamansion na magari na nini hizo ma investments zake zote. Between these two people, who lived and who died? Who rested and who died? Unajua between who rested and anasema nani ali live large, nani aliishi maisha na nani hakuishi, nani aliishi poa? Yani swali mi pia nazunguka sana.
Huyu A alidie, he died. Huyu A died and he did not live. B passed and he lived.
Watu wanasema huyu A died,
Akali. Hey, he died.
huyu B he rested.
Alipass. Hey, huyu alirest in peace.
After amefanya, he rested.
After doing all that thing, he rested.
Hey, that's a very deep question.
Legacy does not have celebration, because legacy is what comes after you are dead.
Shindwe pepo chafu.
Itabaki watu wakisema hii kitu imeenda 100 million views. Ilianzishwa na nani? Na Akali. Akali alikufa ikiwa na 500 views.
Sasa kama wewe DOG unaweza taka kuacha legacy ama unaweza taka kuacha
Kulive.
kulive?
I want to live.
Utake mambo ya legacy, watoto wako wajipange, wajitafutie pesa yao.
Ndio ile kitu nimekuletea ya kwamba umeanzisha podcast, umefika 500 viewers, umekufa. Hii kitu watu watazidi kuview. Imefika 100 million. Watu wanauliza nani alianzisha No Idea Podcast? Akali the Great. He is no more, it is legacy. Lakini million inaingia every month. Nani anaenjoy?
Now mwingine akauliza swali, what if they never died na wakaretire?
Wakaretire. Huyu ana kila kitu. Huyu ana kila kitu. Huyu hata hajajenga. But wako home.
Wako home.
Wana rest. Wote wako sahihi.
Hawako sahihi bro.
Kwangu Si umeniuliza?
Kwako. Tu mimi hawako sahihi.
Wewe hawako sahihi because huyu bado ana vitu, ana earn from, ana nyumba, ana enjoy, si ndio?
Huyu jamaa hiyo ndo time ana enjoy.
Nani amekuambia huyu haja enjoy? Time ya kuenjoy ndio tofauti. Huyu ana enjoy late. Huyu alienjoy earlier.
Hii mimi namaliza hiyo nikisema he who laughs last Laughs best.
Loves better.
Au sio? Oriti.
Oriti.
Step in at the place that we step in. No Idea Podcast pan the thing. We no fear them all. Fear them all.